Wanaanza kazi wote wawili wakibeba hadhi ya kuwa mavika jenerali. Kwa hiyo wanawajibika kama manaibu wa askofu kwa jimbo lote. Lakini tumeona umuhimu wa kushirikishana kazi kwa kulenga maeneo mbalimbali. Safari hii tunagawana kazi kwa kuzingatia dekania. Kwa hiyo mpangilio utakuwa kama ifuatavyo. Mhashamu Askofu Mchamungu atahusika na dekania Mtakatifu Petro, dekania ya Kilimahewa, dekania ya Mbagala na dekania ya Makuburi. Mhashamu Baba Askofu Musomba atahusika na dekania ya Mtakatifu Yosefu, dekania ya Ukonga, dekania ya Segerea na dekania ya Kigamboni. Askofu mkuu atahusika na dekania ya Kibaha, dekania ya Mtakatifu Gaspari, dekania ya Mbezi Luis na dekania ya Ubungo. Aidha, kuhusu idara na kurugenzi za ofisi ya jimbo kuu, tumeona tugawane majukumu kama ifuatavyo. Mhashamu Askofu Mchamungu atahusika na idara ya masuala ya sheria, masuala ya afya, Caritas, mahakama ya kanisa, vijana, haki na amani na miito. Mhashamu Askofu Musomba atahusika na vyama vya kitume, liturujia, ardhi, UWAKA, mawasiliano, katekesi, elimu na familia. Askofu mkuu atahusika na idara ya uchungaji, mapadre, fedha, watawa, mtoto mtakatifu, halmashauri ya walei, ekumene na mahusiano ya dini mbalimbali na WAWATA. Jambo la pili, maaskofu wapya wasaidizi watatajwa katika adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo kuanzia leo mkiadhimisha misa mwataje na wao. Asante.
Parokia na dekania ya Mtakatifu Petro.
Narudia tena tangazo la chakula. Wengine wote tutapata chakula katika viwanja hivi, isipokuwa wale wenye paroko na wengine wenye kadi zinawaelekeza kuingia katika ukumbi wa Maranda. Wenye zawadi mbalimbali katika kazi zozote, jimbo ama parokia, mtoto mtakatifu na mtu mmoja mmoja, naomba hivyo visonzo, toshika visonzo, toshika visonzo, jipange huku chini. Naomba msimamie waratibu hapo, watu waweke zawadi.
Basi mtazamaji wa Matendo Live TV, tuko katika viwanja vya Msimbazi ambapo adhimisho la sadaka ya misa takatifu la uaskofusho, ambapo maaskofu wawili tumewapata katika jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kutuletea haya ni Pasco Maziku wa Matendo Live TV. Asante. Asante. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi wa utume wa familia ya Nyumba Aminifu tunakusalimia na tunakupongeza.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Washamu maaskofu wetu wapya, washamu maaskofu wote mliopo, wapendwa mapadre, mashemasi na watawa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, waheshimiwa viongozi wetu wa serikali mliopo, viongozi wa vyama na viongozi mbalimbali wa kijamii, wapendwa na waheshimiwa sana wageni wetu, viongozi wa dini mbalimbali na viongozi wa madhehebu ya dini na viongozi wetu katika jamii, wapendwa sana waamini walei, wapendwa wageni wote mliopo na wote wenye mapenzi mema, amani iwe kwenu. Ndugu zangu, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu napenda kutoa kauli ya pongezi kwa maaskofu wetu wapya, Askofu Henry Mchamungu na Askofu Stefano Musomba kwa kustahilishwa kuteuliwa na kuwekwa wakfu kwa maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pia tunatoa pongezi kwa jimbo zima la Dar es Salaam kwa kuwalea na kuwasaidia kustahili heshima hiyo. Kauli yetu ya pili ni neno la shukrani kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa wageni wetu wote na ndugu jamaa wa maaskofu wapya. Nafasi hiyo waliofikia wenzetu isingewezekana kama ninyi wote msingehusika katika hali mbalimbali.
Tatu, natoa kauli ya kuwatakia mema. Tunawatakia mema maaskofu wapya kama alivyosema Baba Askofu Mkuu alipokuwa akihubiri kwamba ninyi maaskofu wapya mlichochee itakiwavyo karama mliopewa kwa kuwekewa mikono. Ni neno kutoka barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 1 aya ya 6. Pili, tunawatakia heri kwa kukaribisha katika urika wetu wa maaskofu ili mshiriki nasi katika uchungaji wa taifa la Mungu. Ndio maana nitawakabidhi mwongozo au kanuni tunazozitumia katika utendaji wetu. Na tatu, tunawatakia heri kwa kuwapa zawadi. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Mateno Lives TV, natumaini umeweza pia kushiriki kwenye hilo kongamano kupitia Mateno Lives TV. Basi endelea kufuatilia matangazo yetu, lakini pia na posti mbalimbali ambazo tunaziweka hapa katika chaneli hii, na usiache kusubscribe ili ikiwezekana iwe rahisi zaidi kila tunapoposti uweze kuona kirahisi. Tumsifu Yesu Kristo.